Halmashauri ya wilaya ya Meru ni miongoni mwa halmashauri changa kihistoria. Halmashauri hii mwaka 2007 ilizaliwa na kumegwa kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Arumeru iliyogawanywa na kuwa halmashauri mbili, halmashauri ya Arusha DC na halmashauri ya Meru. Kwa kiasi kikubwa wanufaika wakubwa hili walikuwa ni Arusha DC kwa kuwa miundombinu mingi mizuri ya kimaendeleo ilikuwa upande wao. Kuwa kiongozi wa halmashauri hizi mpya unahitaji kuwa mbunifu wa hali ya juu ili kutimiza malengo ya serikali ya kuwafikishia wananchi maendeleo kwa haraka. Halmashauri kama Meru kukabiliwa na vyanzo vidogo vya mapato ya ndani, mwamko mdogo wa watu kujitoa katika shughuli za maendeleo na kadhalika. Mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meru ni Mwalimu Zainabu Makwinya. Yeye ni mwalimu, lakini kwa Rais Samia Suluhu Hassan huyu ni mwanafunzi anayemtazama mwalimu wake anachokifanya na kuelewa kwa haraka, tena kwa mfano mmoja tu. Mwaka jana 2021 mwezi wa 10, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipopita katika halmashauri ya Meru akiwa njiani kuelekea Arusha, alisimama Kikatiti na wananchi wakamweleza kero ya zahanati ambayo walikuwa wameichangia wao wananchi kwa nguvu zao kuanzia mwaka 2013 ikajengwa, lakini haikuweza kukamilika. Mheshimiwa Rais akatoa mchango wa kiasi cha shilingi milioni 10 kwa mapenzi yake kutoka mfukoni mwake fedha hizo kwa ajili ya kuchangia ujenzi wa kituo hicho. Mkurugenzi Makwinya kwa haraka akajifunza kitu, kumbe maendeleo yanaweza yakaletwa na mtu mmoja mmoja kwa kuamua kufikiri njia zaidi ya moja kuleta maendeleo bila kuisubiri serikali, hata kama ni kiongozi. Rais Samia angetaka angeweza kusema kwamba Wizara ya Afya ndani ya wiki moja zahanati hiyo iwe imekamilika na ingekuwa hivyo, lakini alitoa milioni 10 mfukoni mwake kuwa darasa kwa viongozi wa serikali kuona kwamba maendeleo hayawezi kuisubiri serikali tu hadi ifanye. Somo hili lilieleweka vizuri sana kwa Mwalimu Zainabu Makwinya ambaye ni mkurugenzi wa Meru. Katika zahanati ile ile rais aliyochangia milioni 10, yeye kwa juhudi zake hadi hivi sasa amepeleka kiasi cha fedha zaidi ya shilingi milioni 99. Hizo sio pesa za serikali, ni wadau wa maendeleo aliwatafuta na kuwaomba muunge mkono Rais Samia Suluhu Hassan kwa mchango wake wa pesa alizotoa mfukoni mwake kwa ajili ya kujenga zahanati hiyo ya Kikatiti ambayo inakaribia kukamilika hivi sasa, na wadau hao wapo tayari kuongeza fedha kukamilisha kabisa ujenzi huo. Makwinya hakuanzia mbali, ndani aliwapata wadau ambao ni benki ya NMB, nje aliwapata wadau wa maendeleo ambao ni CTS, wadau wa maendeleo kutoka nchini Korea ambao leo hii wamesafiri na kufika hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kushiriki uwekaji wa jiwe la msingi la zahanati hiyo mbele ya naibu waziri wa afya Dr. Mollel, zikiwa ni juhudi binafsi za mkurugenzi huyo alijifunza kutoka kwa mwalimu wake Rais Samia Suluhu Hassan. Na mwenyekiti wa kijiji cha Kikatiti alieleza hapa namna ambavyo mkurugenzi huyu alichukua hatua baada ya kujifunza kwa mfano mmoja wa Rais Samia.
Kubwa na Mungu yupo. Hii kazi sijui mngechanga mpaka lini. Jana tu kuna taarifa zilitolewa pale, akaulizwa yule bwana ambaye alikuwa ni mwakilishi wa Kimo hapa kwamba mpaka sasa hivi umetumia shilingi ngapi? Alisema ametumia milioni 114. Hebu niambieni, mngechanga mpaka lini? Na alili. Nimshukuru sana Mungu, lakini kipekee nimshukuru sana Mwalimu Zainabu, mkurugenzi wetu wa Meru. Mama, Mungu akuinue. Ni wewe baada ya rais wetu kutoa pesa, ni wewe ulikuja, tulikutana, tulikaa pale kwenye ile kona. Wewe mwenyewe ulilizunguka ile jengo kaliangalia, ukaniambia mwenyekiti, kama rais ameweka fedha yake hapa, yani na mimi lazima nipambane kwa sababu najua inawezekana. Na wewe mama ni mkweli, uliniambia kwamba hii zahanati kwenye bajeti ya halmashauri haipo, lakini nitapambana. Yaani sitalala mwenyekiti, nitapambana usiku na mchana nikutafutie wadau.
Kwa leo hii hapa tumekuja tu kuungana na mkurugenzi na jopo zima, kwa maana ya sisi kama NMB tumeweza kuona jitihada kubwa za serikali hii kuweka kituo hichi hapa. Basi katika kujadiliana na mkurugenzi, kwa kweli Mheshimiwa Naibu Waziri, huyu mama kweli anajitahidi sana, kweli anapenya penya. Kwa hiyo alinifuata akasema, sasa wewe kijana wangu unanisaidia nguvu zipi, wakati ni eneo ambalo hata rais amepita hapa ameweka mchango wake pia. Tukasema basi kwa sababu tumepata wafadhili wetu, basi na sisi tuweze kuwa wa kwanza ili mama na mtoto wapate huduma hapa. Tumechangia vifaa baadhi, vifaa tiba tunaita, na listi ninayo sasa. Kwa sababu ya muda naomba nisisome kwa sababu ni vingi. Nitamkabidhi Nitamkabidhi naibu waziri ili aweze kuona mchango wa benki.
Sema hatuwezi kukuangusha mkurugenzi mkuu wa wilaya, asante sana kwa kukaribisha, lakini nafikiri utakuwa na raha sana, una mkurugenzi mzuri sana. Utakuwa una raha sana mkuu wa wilaya, utakuwa una raha sana, una mkurugenzi mzuri sana ambaye anafanya kazi vizuri. Msingi ndio unaenda kuwekwa, lakini mimi nachotaka kuambia nini, mganga mkuu wa mkoa ukishirikiana na DMO wako, ainisheni vitu vyote ambavyo vinatakiwa kwa ajili ya kumaliza hii kitu. Ikiisha mpeni mapema huyu, ibaki tu kazi ya kupigiwa simu kuambiwa vileteni, sio vipigwe simu vikatafutwe. Mweke kabisa mvitenge vya zahanati hii, maana yake siku tu DMO akikupigia simu kwamba tumeshamaliza, na wewe ungurumishe gari, dawa ziwepo hapa na vifaa kwa ajili ya kufungua zahanati yetu.
Ofisi zetu za serikali upande wa halmashauri yetu ya Meru na wilaya yetu ya Meru, tukapata wawekezaji ambao wako hapa. Mkurugenzi, nakupongeza sana, pamoja na watendaji wako, wakuu wa idara na wananchi wote ndani ya eneo hili la Kikatiti, lakini sio Kikatiti tu, na halmashauri yetu nzima ya Meru na wilaya yetu ya Arumeru kwa ujumla. Kazi inafanyika.
Sifa kubwa ya mkurugenzi Makwinya ni ukarimu na kuwajali wadau wanaisapoti serikali. Akiwapata huwashikilia kama mboni ya jicho. Yeye huwa hawaombi pesa, anaomba vifaa ama mdau atekeleze kwa kusimamia mwenyewe kile alichokiomba ili kuweka uaminifu kwa wadau hao. Uaminifu huo umewanufaisha sana wananchi wa Meru. Wamechimbiwa visima na wadau kutoka Oman. Lakini leo mwenyekiti wa shirika hilo la CTS kutoka nchini Korea, ambao ni wadau wa maendeleo, wameridhishwa na usimamizi wa pesa zao kwenye zahanati hii. Ndio maana wamefunga safari na kuja nchini kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi katika zahanati hii. Anaeleza kuridhishwa na usimamizi wa pesa zao ambazo waliziweka katika ujenzi wa zahanati hii, lakini pia kutokana na kuridhishwa huko wameamua kuingia mkataba wa jumla kuisapoti serikali katika miradi yote itakayokuwa ikitekelezwa katika halmashauri ya Meru.
Hapa watasaini memorandum of understanding katika mazoezi hayo, si kwa kuhudumia afya tu, hata maeneo mengine na mengine na mengine. Kwa hiyo wananchi wa Kikatiti wamefungua ukurasa wa kutoa huduma katika wilaya hii, lakini kwa kufuata wafadhili hawa nao wanasema hawataishia hapa, wataenda kutufadhili. Ndio maana tunafunga memorandum of understanding. Ni mkataba wa nini unaitwa kwa Kiswahili? Makubaliano kuhusu ya ushirikiano kati ya Meru na CTCI. CTS. CTS CTI ni ya kwetu hapa, lakini yeye ni rais wa CTS. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Nafikiri kabla tujakukaribisha uone na ushuhudie makubaliano ya MOU hiyo inayosainiwa. Mkurugenzi, tuko tayari kwa zoezi hilo.
Kwa hiyo mkataba huu au makubaliano haya ni mazuri na kuna mengi tumeshaongea, na kesho pia tutakuwa na kikao kwa ajili ya halmashauri ya Meru. Asante.
Naitwa Missionary Kim. Mimi ni kiongozi wa CTS International huku Tanzania. Tunafungua 2014, tangu sasa tunafanya kusaidia wajamii ya kazi mbalimbali. Kwa mfano le tunajenga shule ya sekondari, tunajenga shule ya msingi na choo yake, na kuchimba kisima vya kunywa na kujenga mpaka zahanati huku Kikatiti. Leo tunajenga Kikatiti, zahanati ya Kikatiti sababu ya kupata habari ya ile halmashauri ya ile Arumeru. Mkurugenzi wa halmashauri alinionyesha na issue ya ile Kikatiti, ile wanahitaji huduma wa afya. Kwa hiyo tulitembelea kijijini, tumeona ile changamoto ya kama mjamzito, akina mama na ile watoto wadogo wadogo pia wakipata ghafla wakati ya usiku hamna nafasi ya kupata huduma ya afya. Kwa hiyo sasa nimetoa habari hii na Korea Kusini, mkuu wetu wanakubali, wanatoa ile moyo pia, halafu tunachagua ile kusaidia zahanati na Kikatiti. Tangu sasa inaingia bajeti wetu milioni 120 zaidi inaendelea kuingia, lakini tutamalizia mpaka mwisho. Kwa hiyo leo hafla hii ile sisi pia tunajisikia furahi sababu ya Sio kufanya sisi mwenyewe, tuko pamoja na kijiji na mwenyekiti mpaka naibu waziri wanakuja. Kwa hiyo labda tunawezekana kuendelea vizuri zaidi kuliko hii. Kwa hiyo project wetu itaendelea mpaka chuo na mpaka hospitali kuu. Tunataka kuendelea pamoja na serikali.
Hakika Mwalimu Zainabu Makwinya ni mwanafunzi mjanja sana kutoka kwenye darasa la Mwalimu Makini, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba underscore Babas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.